Kwa heshima kubwa huu wimbo urudie tena. Haya, asante. Vijana wa hamasa. Naomba vijana wa hamasa tuendelee. Vijana wa hamasa naomba tuendelee. Tuendelee na vibe. Mheshimiwa Rais tumeshamuona. Naomba tuendelee na burudani. Bariki, naomba tuendelee na burudani. Lakini naomba kwaya tuende kazi. Tunaomba kila mwenye kanga. Tuendelee.
Mama Samia, mama yetu mpendwa, mama karibu wilayani Hanang', karibu mama, karibu. Wananchi wote, Samia mpendwa wetu. Tumeshuhudia Watanzania ujenzi wa barabara za lami. Tumeshuhudia Watanzania ujenzi wa reli yetu ya kisasa. Tumeshuhudia Watanzania usambazaji wa umeme nchini. Tumeshuhudia Watanzania uboreshaji wa elimu na afya. Mama yetu kweli Watanzania
Wapi shangwe na vigelegele wananchi?
Tumeshuhudia Watanzania ujenzi wa reli yetu ya kisasa.
Haya, haya, haya. Tunaomba tupunge wananchi.
Makofi na vigelegele, twende.
Manyara oye! Katesh oye! Hamjambo? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana. Sasa ndugu zangu, nadhani tuanze na dua na sala. Sasa waliotayarishwa kwa ajili hiyo, karibuni sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Rabbal Alamin. Ewe Mwenyezi Mungu ulioumba mbingu na ardhi, tunakuomba kwa kudra zako na kwa hikma zako na kwa baraka zako, mjalie rais wetu wa Tanzania na muongezee hikma, busara, afya njema, yeye pamoja na wasaidizi wake katika kuliongoza taifa hili. Rabbi, ewe Mwenyezi wetu, ewe Mola wetu, ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka zako na kwa hikma zako na kwa nguvu zako, lijalie taifa hili na uliendelezee taifa hili amani, utulivu na upendo. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin.
Mungu wa mbingu na nchi, mfalme wa amani, tunakuomba leo, asante kwa baraka zako ambazo zimekuwa nasi kumjalia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, umpe hekima na busara katika kuongoza taifa hili, uwe baraka kwake. Dumisha amani na Jamhuri ya Muungano wetu uweze kusonga mbele na kuendelea. Mjalie afya njema na baraka zako zimfuate siku zote. Bwana, ukalinde mipaka ya nchi yetu, amani tawale. Ibariki Tanzania, ibariki serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini pia tunaomba ubariki mkoa wetu wa Manyara kwa ujumla wake kwa kutembelewa na mpendo wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano. Mjalie afya njema na baraka zako zimfuate siku zote. Tunaomba amani tawale Afrika, amani tawale Tanzania, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Nawashukuru viongozi wetu wa dini, Sheikh Muhudi na Baba Askofu Yohana. Ndugu zangu wa Katesh, tumesimama hapa kuaga mkoa wa Manyara. Tulikuwa Manyara kama mnavyojua kuwasha mwenge, kilele cha mbio za mwenge. Kilele cha mbio za mwenge. Sasa kwanza niwapongeze, mmefanya vizuri sana sana sana. Tumemaliza mbio za mwenge vizuri sana, hongereni sana Manyara. Sasa tunaanza ziara ya mkoa wa Singida. Sasa pamoja nami hapa niko na viongozi kadhaa. Niko na washauri wa siasa na jamii kutoka ofisini kwangu, washauri wa rais, lakini niko na mawaziri na waona kama watatu wanne wako hapa na mimi, na manaibu mawaziri wako hapa. Lakini kuna wabunge na waona hawa ni wenyeji, kwa hiyo wamekuja kunikaribisha. Lakini tuko na mkuu wa mkoa wa Manyara yuko hapa pamoja na sisi, na mwenyekiti wa chama wa mkoa yuko pamoja na sisi. Hawa wamekuja kuniaga katika hii na mimi sana. Lakini haitasaidia kusimama tu na kusema kwaherini jamani, kwaherini. Hapana. Lazima nisikilize yaliyopo, si ndio? Nisikilize yaliyopo tuyajue ili tukayafanyie kazi.
Kwa yaliyopo Katesh, halafu tuyabe.
Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Manyara oye! Hanang' oye! Mheshimiwa Rais, karibu sana Hanang', karibu Katesh. Sisi tunakupenda, umetufanyia mambo mengi, tuna maneno mengi ya kusema mama, asante, asante sana. Ulikuja mwaka 2020 wakati ule wa kampeni. Mama, tulikupa maombi yetu, umeyafanyia kazi kwa asilimia kubwa. Wakati ule mji huu wa Katesh maji tulikuwa tunachota na punda. Hivi ninavyoongea, kila mwananchi sasa anajifungulia bomba nyumbani kwake. Nzuri, tukakomba kilomita 10. Hivi tunavyoongea zimeshajengwa kilomita 3 na mji umeanza kupendeza. Hapa Katesh kwa kanda hii ya kaskazini ndio mji pekee ambako unajengwa stendi ya ghorofa, sasa hivi inakaribia asilimia 80 kukamilika. Lakini wakati tunaanza tulikuwa na vijiji 40 kwenye vitongoji. Kwa hakika ni kazi kubwa imefanyika kwenye sekta ya elimu. Ukienda kila kijiji utakuta kuna mradi, darasa linajengwa, utakuta kuna maboresho. Tumepokea bilioni 64.2 za maendeleo. Na huu ni upendo wako mama, umeipenda Hanang', umeipenda Manyara. Tunakushukuru sana kwa kazi hii nzuri ulioifanya, sisi tunakushukuru sana. Pamoja na haya mama, tuna mambo machache tu ya kukuomba. Ukiangalia lami ya mji wa Katesh tulikuomba kilomita 10. Sasa tunakaribia kukamilisha, lakini tuna barabara yetu ile barabara wewe ulipita wakati ulipokuja kwenye nane. Nilitaka kugombana na mheshimiwa, inategemewa kwa sababu mashamba yetu makubwa yako upande huu na kule kuna hali sio nzuri, milima, tunamwaga sana ngano chini, lakini tukipata tatizo la kiafya hospitali ya rufaa ni Haydom, na ndio njia wakati mwingine kwa sababu ya miundombinu kutokuwa mizuri. Tusaidie sana mama kwenye eneo hilo. Lakini kwenye eneo hilo la barabara mama, tuna barabara yetu fupi tu hii, hatukuombi leo uifanye, hata baadaye uweke tu kwenye kipaumbele. Barabara ya Nangwa Gisambalang Kondoa ni kilomita ya chini ya 80, ni pafupi sana, na kwa sababu hapa ni sisi tunalima sana, ndio vipaumbele barabara ya Nangwa Gisambalang Kondoa utatusaidia sana mama. Mheshimiwa Rais, ninamwona Mheshimiwa Waziri wa Maji yuko hapa. Huwa tunagombana naye kidogo, anasema bwana unaomba sana. Huwa ananisikiliza. Mambo mengi haya yaliyofanyika tunasikilizana. Nimuombe tu mbele yako kwamba bwana anavyokuja wilaya hii ni kubwa, ina mahitaji makubwa. Ndio maana bungeni kila nikisimama nasema zile wilaya kubwa tuziangalie kipekee. Ila nikushukuru sana wewe na timu yako, injinia wa BAWASA, injinia wa RUWASA, hapa wanafanya kazi nzuri sana. Lakini waziri wa kilimo yuko hapa, tumekuwa na maongezi naye kwenye swala la ngano. Si ndio wakulima wa ngano? Kihistoria kilimo cha ngano ni Hanang'. Tuna changamoto kidogo ya swala la soko vya kuagiza ngano kutoka nje. Tuhakikishe ngano yetu ya ndani yote iwe imenunuliwa. Lakini Mheshimiwa Waziri, mimi nikushukuru sana, umewasukuma CPB wamenunua ngano ya wakulima wetu, umewasukuma Bakhresa nao wanakuja ili ngano tulionayo iweze kununuliwa yote. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Rais, mimi niseme haya machache leo yatoshe, na kushukuru sana na wana Hanang' kwa kazi hii nzuri. Walitamani wengine wasimame pale Giando ambako siku ile ulisimama. Pale tulipeleka mradi wa bilioni 6.86. Maji yameanza na viongozi pamoja na wananchi wameandaa zawadi. Tumeshikana shikana tu haraka haraka. Ng'ombe 7 mama, hizi ni kidogo tunakupa kwa kutambua kazi nzuri ambayo umefanya. Tunaomba upokee zawadi yetu.
Nakushukuru sana Mbunge Hhayuma. Kulitegemea sana, nitaambiwa hapa shule hakuna, vituo vya afya havitoshi, maji hakuna, nini umeme hautoshi, lakini yale yote hakuna. Kilio kikubwa hapa ni barabara zetu. Ni barabara zetu. Sasa ndugu zangu, la barabara siko na waziri wa mabarabara hapa. Angekuwa yupo ningempandisha ajibu. Kwa hiyo hili nalibeba mwenyewe. Kama Nilivyotoa ahadi wakati wa kampeni na nikatekeleza na naendelea kutekeleza, na haya nayo tunayabeba, tutakwenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kikubwa kilichosemwa hapa ni barabara, lakini na soko la ngano. Sasa soko la ngano mwenyewe yupo, ngoja sasa mumuone na mumsikie.
Mkono kama unamuelewa Mama Samia. Nashukuru Mheshimiwa Rais, wilaya ya Hanang' ni moja kati ya wilaya ya uzalishaji na shughuli za kilimo. Wanazalisha ngano kwa wingi, lakini vile vile wanazalisha mahindi kwa wingi. Ulitupa maelekezo na nataka nitumie nafasi hii kuwaambia Watanzania wote, kwa kuwa serikali imejiwekea lengo la kuinua ambayo imetupa mamlaka. Sasa hivi Wizara ya Kilimo tunatengeneza kanuni ili tuweze kudhibiti mwagizaji wa ngano kutoka nje kabla hajaagiza ngano kutoka nje. Hizo kanuni na wao wanalifahamu na hili tunalifanyia kazi. La pili, kampuni ya serikali ya mazao mchanganyiko imeanza kununua ngano yenu. Lakini leo hapa niko na mkurugenzi mkuu wa NFRA. Nimeshamwagiza, tumeongea na mkuu wa wilaya, tani 5,000 mlizonazo katika taenda kuzinunulia ngano hizo kutoka NFRA. Kwa hiyo baada ya wiki moja ngano hizo zitakuja kuchukuliwa. La pili, Mheshimiwa Rais, wilaya hii tumenunua mahindi tani 20,000. Tumeshalipa fedha za tani 15,000. Wananchi hawa wa Hanang' wamebaki wanadai NFRA tani 5,000. Tunafanya juhudi kuhakikisha tuweze kupata fedha ili tumalizie tani zenu 5,000 na vile vile NFRA yaanze kufungua, tuendelee kununua mahindi. Ninajua bei kidogo imeanguka baada ya NFRA kufunga, na najua tunaenda kwenye msimu wa kilimo, na nitumie jukwaa lako Mheshimiwa Rais kuwatangazia wakulima wote kwa nchi nzima. Mpaka sasa tumenunua mahindi yenye thamani ya bilioni 186. Tumeshalipa bilioni 143. Tumebaki tunadaiwa bilioni 43, na baada ya wiki moja mikoa yote ya nyanda za juu kusini, kaskazini na kati ambayo ndio vilikuwa vituo vya kununulia wataanza kuwalipa ili tufungue tena vituo, kwa sababu ninajua baada ya NFRA kufunga bei ya mahindi imefanya nini? Imeyumba kidogo. Msiwe na hofu, serikali itaendelea kununua, na wala msipate hofu tamko lililotoka nchi jirani kwamba wanafunga hawatoruhusu mahindi yetu yaende kwao. Msiwe na wasiwasi, serikali iko pamoja na nyinyi. Wakifunga kwa mwaka wananuaga tani 400,000 tu. Sisi hizo tani 400,000 kama serikali ya Mama Samia haiwezi kushindwa kuzinunua. Nendeni shambani, andaeni kilimo, ruzuku inaendelea kutoka, soko la mbaazi limeshafunguliwa. Ninajua kidogo kuna tatizo la mfumo wa stakabadhi ya ghala, kidogo kuna matatizo. Tutakaa na viongozi wa mkoa na wilaya ili tuweze kurekebisha matatizo yaliyoko. Sababu ya mfumo wa stakabadhi ya ghala ni kwa ajili ya kumsaidia mkulima apate bei nzuri na wala sio dalali wa katikati. Niwaombeni mtupe nafasi, tunaendelea kujenga mifumo hii kuondoa matatizo yaliyoko. Nashukuruni sana, asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri, kabla hujateremka, kuna kilio pale kuhusu mbegu.
Sawa. Bei mnazungumzia kuhusu bei, si ndio? Kwamba makampuni yanapandisha bei kila siku eh? Nimeshawapa kazi TOSCI, watatoa bei elekezi. Na nataka niwaambie tu makampuni ya mbegu, tunawapa ardhi kwenye mashamba ya serikali ili mzalishie mbegu. Tumekubaliana bei elekezi ya bei ya jumla na bei ya rejareja. Kufikia tarehe 20 mtasoma kwenye magazeti bei elekezi ya mbegu za mahindi kwa nchi nzima na kwa kila eneo. Ninafahamu mbegu ya tembo Si ndio? Kuna maeneo mnauziwa mpaka 20,000, si ndio? Lakini kampuni ya Seedco tulikubaliana bei elekezi haitakiwi izidi kati ya 12,000 mpaka 14,000. Kwa hiyo hawatotakiwa kuuza zaidi ya bei hiyo, na wanielewe kabisa, nasema mbele ya mwenye nchi, rais wetu, sintasita kuwafutia leseni ya kuuza mbegu katika nchi wakienda kinyume na maelekezo na makubaliano tuliyokubaliana. Wameomba ardhi kwenye mashamba, Mheshimiwa Rais, ya serikali, tumewapa mashamba, tunawawekea miundombinu ya uzalishaji ya umwagiliaji ili waweze kuzalisha mbegu wauze kwa bei tunazokubaliana. Na wewe agrodila ambaye tumekupa leseni, na bahati mbaya unaweza ukawa na leseni ya biashara, mimi nikakufutia leseni ya kuuza mbegu, inakula kwako. Kwa hiyo ukienda kinyume na bei tunazotangaza tarehe 20 za bei elekezi za mbegu, na nitumie nafasi hii kuiagiza kampuni ya Seedco, nimeshaongea nao mara mbili, watoe kwenye magazeti bei elekezi kama tulivyokubaliana. Na bei elekezi na madc mjue tutawaletea waraka, mna haki ya kutembelea maduka yote. Yoyote ambaye atauza kinyume na bei hiyo, muyafunge hayo maduka. Hatutaruhusu kumnyonya mkulima. Hiyo ngoma imeshapita wakati wake. Asanteni sana.
Nakushukuru sana waziri, nakushukuru. Labda niongeze kidogo hapo alipoachia waziri, sio kwenye bei, kwenye masuala ya stakabadhi ghalani. Kuna mazao ambayo bado hayajaingizwa, lakini kama mazao yale yamelimwa kwa kiasi kikubwa na wakulima wamevuna sana wenyewe kupitia halmashauri zenu, kupitia vyama vyenu vya ushirika, mnaweza kuamua mkaweka ghalani, mkatumia mfumo wa stakabadhi ghalani. Mpaka mwaka jana mbaazi haikuwemo kwenye stakabadhi ghalani, lakini mwaka huu kwa sababu wamevuna sana, wakaamua kuiweka, wakavuta wateja wanunuaji kwenye mfumo wetu, bei ya mbaazi imekwenda juu. Kwa hiyo mkikubali kununua au kuuza kupitia mashambani, kupitia kwa madalali wanaokuja mashambani, siku zote hamtavuna bei kubwa. Lakini mkienda kwenye vyama vyenu vya ushirika, bei ya mazao inakuwa kubwa, kwa sababu wanunuzi wanakuja kushindana pale mbele ya kila mtu. Mmenielewa ndugu zangu? Lakini la pili, viongozi na nyinyi, viongozi na nyinyi, acheni kuweka vikwazo unapofika wakati wa mauzo ya mazao kwa wakulima. Kuna vijikwazo, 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 mkulima hajui aende wapi, anayemtegemea ana vikwazo, hajui aende wapi, mazao yanadorora. Kwani waombe sana tujipende na tupende wengine. Sawa ndugu zangu? Baada ya kusema hayo, sasa nishukuru. Nishukuru kwa zawadi kubwa mlionipa mimi na ujumbe wangu. Tumepokea zawadi kwa moyo mkubwa, tunasema asanteni sana. Ahadi yetu kwenu ni kuendelea kuwatumikia. Changamoto tumezisikia, tumezipokea, tunakwenda kuzifanyia kazi ili tutakapokuja tena. Lakini kama mnavyojua, barabara pesa yake ni kubwa sana. Barabara inayoombwa ya kilomita 50 kwa mfano, ukaenda ukijenga hospitali za wilaya, si chini ya hospitali 25. Si chini ya hospitali ngapi? 25 za wilaya. Sasa hapo ni barabara ya kilo chache tu hapo. Sababu kituo kimoja cha hospitali ya wilaya tunaijenga karibu bilioni 2, bilioni 1.8.7. Lakini kilomita moja ya barabara bilioni 1 milioni 400 mpaka 300. Kwa hiyo barabara si jambo rahisi, na ndio maana mnaona kwenye barabara tunakwenda polepole sana. Tukusanye pesa, tuombe, tukope, halafu ndio tuweze kufanya. Na jambo hili ni kwa Tanzania nzima, sio pahali pamoja peke yake. Kwa hiyo tunaomba muwe na subira. Muwe na subira, tunaweza tukaja tena, barabara hazijamalizika. Muwe na subira, mjue tu kwamba nia ya serikali ni kujenga hizo barabara. Mmenielewa ndugu zangu? Katesh oye! Manyara oye! Jamhuri ya Tunaomba mturuhusu sasa. Asanteni sana.